Aliomba na fire ikateremka. Rais ni fire ama si fire? Rais ni fire. Your Excellency, tunaona when the king prays, fire comes down. Tuliona pia, Your Excellency, katika hicho kifungu cha Biblia kwamba, Your Excellency, when the king completed the temple, he was building the temple na alikuwa pia anajenga ikulu. In fact, the Bible says King Solomon alikuwa anajenga ikulu na alikuwa anajenga madhabahu ya Bwana. But alicomplete hiyo temple kwanza. And when he completed the temple, Biblia inasema maombi ilisikizwa na Mungu akateremka katika hiyo temple. Kwa hivyo naamini hivi, Reverend na Bishops, leo sababu mfalme amefika hapa katika Githumu AIC Church, maombi yetu itasikizwa. Naona leo yule ambaye ametembea hapa akitarajia Mungu amtembelee, leo ni ile siku tutatembelewa, because God is here and the king of this nation is also in the house. Give it up for the President of the Republic of Kenya. Your Excellency, this last week tulikuwa tunaenda katika maombolezi ya Mama Consolata Mwaura. Tukakuwa tunaenda pale Kandara. Nilipokuwa Thika Super Highway, karibu sana tungepata ajali baya sana ya barabara. Lakini sababu, Your Excellency, wewe unajenga kanisa, na ilikuwa Senator Veronica Maina lazima afike hii kanisa tujenge, sikuangamizwa na shetani. Hiyo ajali Mungu akatushikilia, akatuokoa. Na sababu hiyo ndio siku yangu ya kwanza kufika kwa kanisa, nikasema nitapeana huu ushuhuda nikimshukuru Bwana na nikimtukuza Bwana na nikisema sitakufa kwa ajali ya barabara na Wakenya hawatakufa kwa maajali za barabara. Kwa hivyo tutaomba tukiwa kwa hii temple, Your Excellency, sababu umeumia sana sababu ya ajali za barabara. Betty, Honorable Betty ameongea juu ya wale watu waliangamia kutoka hii ward kwa barabara wakiwa 14, na Wakenya wengi wameangamia. Lakini sababu leo tumeshikana hapa na Your Excellency umefika na neno limesema ukifika kwa kanisa uingie uombe, tuombe pamoja na kanisa na mfalme wa hiyo nchi, Mungu atasikia hiyo maombi. Hiyo maombi tumeomba kwamba ajali za barabara hazitakusumbua tena, Your Excellency. Tutapeana ushuhuda ya mambo ile umetufanyia. Kwa hivyo tunasema asante, Your Excellency, na umetembea kwa kanisa nyingi sana, na wacha tukushukuru kwa kufika kwa kanisa iliyoko kwa kijiji. Your Excellency, Githumu ni kijiji. Githumu si kule jijini Nairobi. Githumu is in the village. Thank you for coming down to the people in Murang'a County to build the church of the Lord. Na tunakuomba, Your Excellency, usichoke kujenga makanisa. Tumeona umepigwa sana sababu ya kuenda makanisa, ukijenga kanisa na ukijenga nchi. Usichoke kuenda kanisa. When you complete the temples of the Lord, the Lord will complete your houses and the Lord will complete building the nation of Kenya because of aligning yourself to the church. You are a president, Your Excellency, who was brought to that seat by the church. Kwa hivyo kanisa hatuachilii president, ama tunaachilia president? Si ni mpaka tumshikilie. Rais, umetushikilia hapa Murang'a, umeshikilia kanisa na usichoke kujenga kanisa. Sana sana, Your Excellency, unaona Githumu AIC kuna hospitali, kuna shule. Wanafunzi mpo? Mupo? Leo baba ako nyumbani, hata lunch atanunua. Hamjui hivyo? Hata lunch atatoa. Your Excellency, hizi kanisa, Your Excellency, hizi kanisa, kanisa kama AIC, kanisa kama ACK, kanisa kama PCEA, kanisa za Kipentekosto zile zimebebana na hospitali na shule, zinaongeza kazi ile serikali inafanya, zinafanyia serikali kazi. Tunaomba uwashike mkono hivi. Hizo mahospitali zote ziko makanisa, Your Excellency, ziweke zile vitu zinahitaji, tuendelee kusaidia wananchi. Na Your Excellency, nakushukuru sana, umetufundisha kitu kimoja. Tukikuandikia message kwa simu ama tukupigie simu, unachukua simu zetu, na ndio unasikia maneno ya wananchi hapa Murang'a.
Na ndio sababu, Your Excellency, umetufundisha kama viongozi kuchukua simu za hawa wananchi ndio ufikiwe na zile mambo wako nazo. Tunasema asante, karibu sana Murang'a, and we celebrate our president. Hebu mpigie makofi, na tunaomba, Your Excellency, tunapomaliza hii kanisa tuendelee na kazi mzuri. Asante, Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana, asante sana, Senator Veronica. And Your Excellency, to support the leadership of this church.
Na mimi sitaki shida jioni, Your Excellency. Unajua leo nimekuja kanisa niko accompanied. Siku nyingi Mr. Maina hanifuati kwa mambo za kisiasa, lakini leo ako hapa kanisa sababu alisomea Githumu Boys. Hii iko hapa. Hebu mpigia makofi. He's an old boy, asimame, ako hapa. Pia ni mshirika wa Githumu AIC Church. Tukiwa upande huu, huwa anasoma kanisa hapa. Saa ile sina time ya kufika hii kanisa. It is the one church I send him and he accepts to come. And the beauty about his accepting, Your Excellency, kama nimeitishwa mchango, I only give an instruction on how much money I wanted to give and he pays the bill. Isn't he a good man? Mpigie makofi. Asante sana, karibu kanisani.
Asante sana, asante sana. Pigieni. Dani Maina, watu wanasema wasimame. Asante sana. Nyua tumia ni damu ona. Your Excellency, to support the leadership of this church and what Governor 049 has said. Mimi wakati nyanya wangu wote wameaga, umekuwa hapa hospitali Githumu na wanalazwa mochari hapa, ama they are preserved here. Wakati wazazi wa Mheshimiwa Sabina Chege walipata ajali ya barabara, high emergency ya mamake na babake waliletwa hapa kabla mzee apelekwe Nairobi na hakukuwa na ambulance. So kwa heshima, to support the leadership of this church, tunakuomba kwa heshima utusaidie na ambulance. Your Excellency, to support the leadership of this church, tumekuomba utusaidie na hiyo maneno ya HDU. Your Excellency, we have a bed capacity of 36. We want to expand to 63. Tunakuomba kwa heshima utusaidie. Najua wewe ni baba yetu, tunajua hiyo yote unasikia, na wewe ni kusema na kutenda. Your Excellency, when I was a young girl, when I was 23 years and I was looking for a job, there is a young lady then, she was 32, and she graciously gave me an opportunity to serve in her office. The lady is none other but Maito witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ũi, ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa. Karibu sana Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege.
Asante sana Betie sawa. Sawa. Your Excellency, the President of Republic of Kenya, the House of Clergy, our CS Alice, and the leaders present today. Bwana Yesu asifiwe.